Halo.
Habari.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Aha.
Wewe wanakuita nani bro?
Mimi naitwa David Ng'ang'a.
Aha.
Niko Limuru. Yes.
Naona tayari umetutumia SMS ya kesi mashinani. Kesi yako ni gani my brother?
Kesi yangu iko hivi.
Ndio bro.
Kama miezi 2 iliyopita
Ehe.
Mhm.
kuna mwanadada nilikuta analia kwa barabara.
Mwanadada ukakuta analia kwa barabara.
Yes.
Alikuwa analilia nini?
Alikuwa analia nikitoka shambani, ilikuwa siku ya Jumapili.
Ndio.
Mhm.
Nikamuuliza matatizo yake juu ilikuwa masaa ya jioni.
Ehe.
Akaniambia ametoka Tanzania.
Ndio.
Alikuwa amejuana na mtu kupitia kwa simu.
Ehe.
Sasa wakati waliagana wakutane huku, huyo mtu akazima simu.
Ehe.
Huko ni wapi huko?
Huku alikuwa wameagana wakutane huku sehemu za Kiambaa.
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 So ukamkuta akilia pale vile, akasema alikuwa anakutana na mtu.
Nilimkuta mahali panaitwa Eka Tano.
So alisafiri kutoka Tanzania kuja Kenya kukutana na mtu.
Yes.
Ehe.
Kiambaa. Mhm.
Sasa wakati alinipatia hiyo story yake nikasikia huruma,
Ndio.
na kulikuwa jioni, nikamwambia kuja alale.
Kwako nyumbani.
Yes.
Ndio.
Alafu kesho ajue vile atatafutana na huyo mtu.
Ukaenda naye nyumbani.
Yes.
Wewe ni mtu ambaye uko na familia?
Ndio, niko na bibi na watoto.
Uko na bibi na watoto. Ehe.
Sasa wakati nilimleta nyumbani,
Ndio.
Mhm.
akawasiliana na ule mtu jioni hiyo, na huyo mtu akamwambia kesho watakutana Jumatatu.
Ndio. Ndio. Ehe.
Lakini baadaye huyo mtu akazima simu, mpaka leo hii ni mteja.
Ehe.
Na huyu mwanadada anasema ati hakuna mtu mwingine anajua huku.
Ndio.
Sasa na mimi nimeremewa na mzigo juu mimi ni mtu wa kibarua kibarua hapa na pale.
Ehe.
Saa hata nina shida nitafanya nini juu ananiambia kama ni hivyo afadhali tu ajiue. Anasema ati akitoka hapa kwangu atajiua tu.
Hivi alikwambia mwanadada akitoka Tanzania kuja Kenya, dili ilikuwa ni gani? Alikuwa anakuja kufanya kazi? Alikuwa anakuja kusalimiana? Alikuwa anakuja kuolewa? Yaani dili ilikuwa ni gani akitoka Tanzania kuja Kenya kukutana na huyu mtu? Na walijuana aje?
Alikuwa anakuja na nafikiri walijuana kupitia kwa mtandao wa simu
Ehe.
Mhm.
na walikuwa wanapanga kuoana.
Walikuwa wanapanga. Kwa hivyo walikuwa wanatoka Tanzania kuja kuolewa.
Yes.
Kwa hivyo ni kumaanisha huyu jamaa pia alimtumia pesa za kumtoa Tanzania kuja Kenya.
Ni kama alikuwa amemtumia pesa juu hapo hajanielezea vizuri.
Ehe.
Sasa ule mtu wakati tulimpigia simu usiku, ule mtu akasema ako Nakuru.
Ndio. Ehe.
Lakini akamwambia atamtumia pesa
Ehe.
halafu aende huko
Alikwambia aliingilia Tanzania na upande gani? Aliingia Tanzania kutokea Mombasa, kutokea Arusha, kutokea Hispania. Aliingia Tanzania kutokea, aliingilia Kenya kutokea na upande gani wa Tanzania?
Arusha.
Aliingilia kutoka Arusha. Huyu mtu alikuwa kukutana naye Nairobi.
Alikuwa akutane na yeye huku sehemu za Kiambu,
Ehe.
hapa mahali kunaitwa Kiambaa.
Amekaa kwako kwa muda gani?
Amekaa sasa, huyu ni miezi 2 sasa inaelekea na kitu.
Miezi 2 iko kwako.
Yes.
Wewe unakaa na mtu hata umjui miezi 2.
Unajua mimi ni yule mtu niko na roho ya huruma, alafu huyu mtu ni mjamzito.
Ni mjamzito.
Mm.
Hata nikiangalia naona ni kama amebakiza masiku tu azae.
You are not serious my brother.
Sasa ninaona mzigo inaendelea kuwa mkubwa sababu akijifungulia huku kwangu naona hiyo majukumu yote itakuwa tu ni kwangu.
Na huyu ujauzito anasema ni wa nani?
Uja eh.
Huyu ujauzito nikimuuliza ulizia anasema mara itoka nao huko,
Hai?
mara anasema sijui alikuanga na nani, mara anasema kuna wakati ati alikuwa anakaa huku mahali kunaitwa Kerwa,
Eh.
alafu akarudi na huko.
Kwa hivyo hata ujauzito sio huyu jamaa ambaye alikuwa kuja kukutana naye.
Eh. Kwa hivyo alikuwa anataka kuja kuolewa kama package akiwa tayari na ujauzito wake.
Na nikimwangalia vizuri amebakisha masiku juu hata akuri akitembea nasikia kitefutefu.
Mm.
We,
Na nikimwambia atafute kazi ananiambia hawezi akapata kazi juu hiyo mimba iwezi kumruhusu afanye kazi.
hii nambari umetupatia ni ya nani?
Ni yake, na nataka mumpigie mumwambie juu mimi niliongea na yeye jana. Mimi nilikuwa nataka aende, akaniambia afadhali tu ajiue. Sasa nikashindwa ajiue tena.
Sasa unataka tuongee na huyu msichana?
Mjue vile mtamuadvise ili atoke kwangu.
Wewe kwa mawazo yako unataka tu atoke kwako.
Si ndio sababu sasa unajua akijifungua na mimi ni mtu ni wa kibarua bwana, majukumu itakuwa mzito sana.
Mama pale nyumbani na watoto wamemchukuliaje huyu mgeni?
Wanamchukulia tu hivi hivi tu, hata mama leo amesafiri kidogo.
Hajawahi kuuliza labda mama huyu ni nani akaleta yale maswali, vitu kama hivyo?
Huwa anauliza uliza, lakini mimi namwambia tu ni mtu anahitaji msaada.
So it's very simple my brother. Umesaidia pahali ambapo unaweza.
Si ndio?
Na hata Mwenyezi Mungu ambaye yuko juu ameona kwamba ulimsaidia huyu mwanadada. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba pia mikono yako pia kwa hivi sasa haina nguvu tena.
Haina nguvu.
Na ukweli wa mambo ni kwamba wewe ulimsaidia tu kwa sababu ni mpita njia.
Nilimsaidia sababu nilikuta analia na amekaa chini na ni jioni jioni.
Na ukweli wa mambo ni kwamba yeye ni mtu sio ati hana kwao ama hana kwake.
Na anasema huko hakuna mtu mwingine anajua.
So yani ile ukweli tu na haki ambayo inatakana kwa hivi sasa, maanake wewe ni hasla na familia yako pale nyumbani, basi nadhani tu dada yetu kutoka upande wa Tanzania ni afunge safari aregee Tanzania.
Sasa unajua
Maanake kwa ufupi ni kwamba, ngoja nimaliza kwa ufupi, ile dili ambayo alikuwa iko nayo Kenya, huyu mtu ambaye alikuwa akutane naye Kenya, hata tukimtafuta kwa simu hatutampata.
Imebounce.
Yani the deal has gone wrong. Deal imebounce. Ukweli wa mambo ni kwamba huyu jamaa hataki story za huyu mwanadada kutoka Tanzania
kabisa.
Ni kama
So ile ukweli ni kwamba bas ni afunge safari aregee Tanzania. Afunge tu safari aregee Tanzania, basi akajifungulie Tanzania. Maanake kama ni wa Arusha, kutoka hapa mpaka Arusha ni masaa 4 peke yake. Maybe aseme ya kwamba hana fare.
Hivyo ndio anasema.
Hana fare.
Nimuuliza kutoka hapa mpaka kwa anahitaji pesa ngapi?
Ndio.
Ananiambia ati akikuwa na 4,000 ati anaweza fika. Sasa 4,000 kupatikana, unajua mimi kitambo nione 1,000 ni shida.
4,000 ya Tanzania ama 4,000 ya Kenya?
Ati ya Kenya.
Hapa Arusha.
Ndio nashindwa.
Yeye ni Mtanzania hapa Arusha hapa.
Ndivyo aliniambia, hata mkimpigia simu atawaambia hivyo tu.
4,000 hiyo amefika Senegal. Hapana.
Hata kutoka hapa mpaka Uganda utalipa 4,000.
Haiwezi fika 4,000, sidhani.
Sasa kile kitu utafanya bro, eh? Hata tukimuongelesha, mimi naona it is very easy ukirejea nyumbani leo, kuwa na kikao na yeye kwa heshima na taadhima, kwa upole na utaratibu. Mwambie dadangu kutoka Tanzania, hata wewe mwenyewe unaona kwamba mimi nimefanya kadri ya uwezo wangu, lakini mimi sitaendelea kukuweka kwangu hapa nyumbani, kwa sababu mimi tu nilifanya tu ile hisani kukusaidia ukutane na mtu wako.
Ndio.
So kile kitu kitakuwa, mimi sina pesa, lakini shika hii 1,000, wewe rejea kwenu nyumbani Tanzania, ukajifungulie Tanzania, alafu muendelee kutafutana na mtu wako huyu wa Kenya uone kama utampata. Usibebe mzigo ambao unajua kwamba wewe pia huwezi kuubeba.
Ndio.
Lakini mwambie katika ile hali ya heshima, utaratibu na upole. Nadhani yeye ni mtu mkubwa, ataelewa, si mtoto mdogo. Na yeye mwenyewe pale alipo anajua kwamba pale yupo kwa hivi sasa si kwake wala si kwao. Sawa sawa?
Ndio.
Nikiongezea hapo bwana jaji wangu, Njia mbadala, huyu ni mtu mzima mpaka ni mjamzito, alipatana na huyu jamaa kutumia mtandao.
Ndio.
Sasa hivi tuko ulimwengu wa mtandao, si ndio? Kwa hivyo obvious ana watu wake kule Tanzania ambao anawajua, ndugu zake, shemegi zake, anti zake. Unaweza kuweka hata credit ya shilingi 100, Kama kuna nambari za kuwasiliana ama ni mitandao, ni Facebook, ni Twitter, ni nini, twende DM. Bwana ndugu zangu, nimekwama Kenya, nilikuwa nakuja kuona mtu na huyu, awaambie wala watu wake. Ama anasema hana watu huko Tanzania, hana ndugu.
Ananiambia ako na makaka zake.
Sasa hao ndio watu ambao mnafaa communicate na wao.
Ama tufanye hivi.
Uwaambie dada yako, dada yenu ako hivi na hivi na hivi, anafaa rudi nyumbani, pia hao waingishe mkono wao, kama ni 4,000 anahitaji itumwe, arudi zake kwa ubongo.
Ama tufanye hivi. Wacha tujaribu kumpigia simu mwanadada.
Hebu jaribu kumpigia simu sababu hiyo maneno yote mnasema nimemjaribu, ananiambia ati namba za kwao ati haziingiangi direct, sijui
Kwa
Wacha tujaribu
nini.
nini azingii direct?
kumpigia simu, yeye pia ana story, asingie vipi?
Kwani ni za State House? Ai, kwani sisi ni Sonko tumezimiwa?
Ndio nashindwa.
Wacha tujaribu kumpigia simu.
Na tutapiga hizo za kwao hapa hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Neema.
Neema. Oi bro.
Hey.
Hapatikani.
Mjaribu tena.
Anapatikana lakini hashiki simu.
Hashiki simu.
Nimemwambia achukue simu saa hizi.
Umwambie hivyo.
Nimemwambia hebu piga tena.
Wacha tupige tena basi kama umemwambia achukue simu.
Uko naye karibu hapo? Hello? Uko naye karibu?
Ndio.
Mlete basi, mlete kwa simu.
Mlete tu kwa hiyo simu yako. Patie tu simu yako.
Halo.
Hello, habari yako dada?
Nzuri.
Nzuri. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe. Na kupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Wanakuita nani hivi eti?
Naitwa Neema.
Unaitwa Neema. Neema kutoka upande gani wa hii dunia?
Mwanza.
Unatoka Mwanza, Tanzania. Rock City kule. Hebu Neema tuambie ulijipata vipi ukajipata huko Kenya?
Nilikuja kufanya kazi ya nyumba.
Ulikuja kufanya kazi ya nyumba. Kwa hivyo umekuja kufanya kazi ya nyumba kutoka Mwanza. Hivi ulikuwa ushapata kazi ama ulikuwa umeingia Kenya ndio kuja utafute kazi ama ulikuja kivipi Kenya?
Mwanzo wa kuja huku nilikuja 2017.
Ehe, ulikuja Kenya, ulikuja kwa madhumuni gani na uliyafanya?
Kufanya kazi ya nyumba.
Ndio, wapi hapo Kenya?
Nilianzia huko Embakasi.
Ehe. Sasa okay, juzi ukikuja Kenya ulikuwa unakuja kufanya kazi ama ulikuwa unakuja kwa minajili gani?
Kazi tu.
Ulikuwa unakuja kazi. Sasa mbona hukwenda kazini?
Kazi hii nilienda. Sasa ujinga niliojichanganya na kijana mwingine.
Ndio.
Akanipea mimba.
Ndio.
Na akaniambia tutakaa tunaye pamoja, ni Mluya.
Huyu kijana Mkenya?
Ni Mkenya.
Unamjua?
Namjua, lakini namjua tu, namjua. Niko na namba zake.
Unajua kwao? Labda unajua kwao?
Kwao sijapajua.
Unajua chochote kumhusu? Unajua familia, unajua ndugu, rafiki yake, unajua mtu yoyote kumhusu huyo kijana?
Hapana.
Hivi mlikuwa mnakaa naye wapi?
Yeye alikuwa anafanya kazi huko Thika, mimi nilikuwa nafanya, nikawa nikipewa hofu naenda nakaa huko.
Kwake Thika. Na ukienda kwake Thika yupo ama hayupo?
Saizi anasema eti Thika ametoka anaishi sijui Nakuru.
Ukimpigia simu inaingia ama haingii?
Wakati mwingine huingia ashiki, wakati mwingine hivyo tu.
Ujauzito hivi ni wa miezi mingapi dada?
Ujauzito uko na miezi 6.
Miezi 6.
Kwa hivyo ukirudi juzi mwezi wa 9 kutoka Mwanza ulikuwa na ujauzito wako tayari.
Si ndio aliniambia nirudi ili tuje tulee mtoto pamoja.
Mlee mtoto pamoja.
Akinipea wiki 2.
Mimi naona dadangu kile kitu kizuri utafanya tu kwa hivi sasa. Mimi naona tu uregee tu Mwanza. Hicho tu ndo naona kwa hivi sasa utakuwa unajisaidia nacho.
Anisaidie tu basi na pesa.
Huyo ambao unaishi naye kusaidia na pesa.
Sina hata shilingi 10 hata saizi kwa mfuko.
Hivi kutoka Kenya mpaka Mwanza hela ngapi?
Tuseme inafika 5,000 juni.
5,000 ya Tanzania ama 5,000 ya Kenya? Kutoka Kenya mpaka Mwanza haifiki hata 3,000 ya Kenya.
Maana hapa nikiangalia mtandao wangu yale mabasi yananiambiaje?
Ina range kuanzia Nairobi mpaka Mwanza.
Ehe.
Ina range kuanzia 1500 ya Kenya mpaka 2500.
Exactly. Iko tu hapo tu 1800, 2000, 1500 ya Kenya. Si ndio? Kwa sababu kile kitu nataka ufanye dadangu, nataka uendelee kuteseka, nataka uregee nyumbani.
Sawa.
Ni sawa? Uregee nyumbani pale. Ngoja nikuulize aje? Hivi si uko na familia Mwanza, unaanza kuwasiliana nao?
Sina mawasiliano nao, walikuwa wanatumia Airtel, lakini siku hizi wanatumia walikuwa wanatumia hizo laini za huko kwetu Tigo na nini, hizo ndio haziingii.
Ngoja nikuulize aje? Kwa hivyo ukija Kenya uwasiliani na watu wako kabisa Tanzania?
Huwa mimi siongei nao.
Mwezi wa 9 peke yake mpaka sasa shabadilisha line in one month wote.
Watu siongei nao, watu huwa naenda tu mwaka kwa mwaka hivyo, hata waishajua.
Kwa hivyo hauna namba kabisa, uongei na mamako, uongei na babako, uongei na ndugu zako. Hauna mtu yote ambao unaweza wasiliana naye Tanzania.
Kwa kweli sasa kuja huku nikaona mawasiliano yanakuwaga vigumu, sasa sikuchukuaga namba, niliona tu niache juu nikifika Desemba naenda hivyo.
Kibongo bongo hiki.
Sasa huwaga siwasiliani nao.
Hapo kidogo unanichanganya, hapo utakuwa hapo pia wewe pia sasa unatudanganya pia wewe.
Kibongo bongo hicho sasa. Hapo pia unatupeleka kibongo bongo sasa wewe.
Utakosaje kuwa na namba hata kuwasiliana na watu wako Tanzania jamani?
Hata kama hata ukienda Ulaya lazima utakuwa mtandaoni kidogo, watu wako Dubai.
Yaani huwezi kuwasiliana na mtu yoyote wa kwenu jamani mama.
Surely. Simu wenyewe wa corona huu.
Halo.
Bro, kile kitu utafanya, tafutia mwanadada fare atoke tu hapo kwako nyumbani aregee Mwanza.
Yes.
Wewe mtafutie tu fare bro.
Kumekuwa
Mimi naona tu the only solution by the way, maanake ni kitu kinajulikana hata na familia yako hapo nyumbani. Ongea na ndugu yako pale, ongea na mother pale, chukua 500 pale, chukua 200 kwa mabeste pale, umpatie mwanadada fare aregee nyumbani kwao hata kama ni 2000. Mimi naona tu hivyo ndo tutamsaidia mwanadada.
Haya, wacha nijaribu.
Wewe jaribu tu mpatie fare aregee kwao Mwanza. Kwanza kile kitu utafanya bro, nenda umbukie basi wewe mwenyewe, mwendo umbukie basi wewe mwenyewe pale River Road ya kwenda paka Mwanza. Basi ziko mingi, kuna Modern Coast inaenda pale, kuna mabasi mengi tu yanaenda Mwanza. Wende umbukie fare wewe mwenyewe, umpeleke, umpandishe basi wewe mwenyewe, nadhani itakuwa ni jambo la mzuri. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Umpeleke paka kwa basi, umpandishe basi mpaka Mwanza bro. Wewe saidia tu, Mwenyezi Mungu atakusaidia ndugu yangu.
Nashukuru.
Sawa sawa bro.
Ndio.
That is the only way we can help our dear sister from Tanzania. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Nakutakia kila la heri ukiwa unatekeleza ile jukumu gumu mtu wangu.
Kweli.
Nashukuru pia.
Na asante kwa kujitolea kwako kumsaidia dada yetu kutoka Tanzania. Manake kile kitu kinatofautisha tu ni jina Tanzania na Kenya, lakini sote ni watu wa moja.
Ni kweli kabisa.
Sote ni watu wa moja na sote ni watu wa Mungu.
Ndio.
Thank you very much my brother for helping.
Asante.
Kwa mpigo tena zaidi. Sawa. Kaka uko semaje kaka?
Hapana bana. Hii story inagongana alafu pia naiona kama collab hii.
Kemi sielewi story by the way.
Yani hapana, hapana, hapana. Hujui mtu wako yoyote yule eti. Wewe umekuja tu Kenya kutafuta kibarua, umekatisha na ni mwezi wa 9. Within one month you are not talking to your people. Now wewe you are heavily pregnant. Fare yenyewe unaipandisha juu kwa juu.
Alafu sikia bwana akatuambia kwamba vile anavyoona ujauzito wake anaweza kujifungua hata kesho.
Siku mbili tatu.
Huyu mwanadada anatuambia kwamba ujauzito na mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Unajua Mchaga wa Bongo huku Kenya ni nani?
Ndio ule ule.
Umeona?
Alafu anatuambia kwamba Kenya anaijua kuanzia 2017.
Kabisa.
So kama anaijua Kenya kuanzia 2017, haizi kosa ujanja wa Kenya.
2017 mpaka 2020, miaka 3 hiyo.
Haizi kuwa ati hana marafiki, hana mtu anamjua hapa.
Ilikuwa tunagongwa bro, ilikuwa tunanyorosha na wewe ulikuwa ushajitolea kuchanga changa hapa.
Ilikuwa tunanyoroshwa hii.
Ilikuwa tunagongwa.
Ukweli?
Hapa ilikuwa tunanyoroshwa leo. Tumeepuka. Lazima uelewe hii Kanairo hii. Hapa na kibongo bongo hawezi nenda Nairobi pia. Ilikuwa tunanyoroshwa leo taoine.
Kile kitu inanishangaza ati hana namba ya mtu yote Tanzania.
Safi. Tu yoyote.
Hana namba ya baba yake, hana namba ya mama yake, hana namba.
Bro.
Ai, wewe pia wewe acha pia bwana.
Tushukuru, tushukuru bro.
Hizo tao mbili mbili ilikuwa tunakuliwa, wacha twende zetu vikombeni. Tuko ai, leo mmetukosa. Ai, tumewahepa leo.
Hao wametuzoea sana bwana.
Mmetuzoea.
Inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Mashinani.
Court of Appeal unaiona namna gani hii kesi jamani? Hii kweli iko straight?